Anabebwa juu juu mpaka nguo za ndani. Nini itafanya Gachagua akija Zombe aseme one term, mimi nisibebe juu? Kwa sababu akifungua hiyo mlango ya kuinuana juu, maskati itoke nje, tutainuana Kenya mzima. Na Gachagua ndiye ameanza kuinua msichana Muthoni, mama akiongea ukweli vile watu wa Lamu wanataka. Na kabisa tuko na watu wa one term na tuko na watu wa two term. Na tumenyamaza, tuko nchi moja. Lakini Gachagua ile mambo ameanza ya watu ama mama aesema two term, hata kama ni Mkikuyu kama yeye na amechaguliwa Lamu, akisema huyo mama ni wa kupigwa, huyo mama ni wa kutolewa nguo, huyo mama ni wa kuondolewa kwa mazishi. Alafu Gachagua aingie ndege akuje Zombe na ni wa one term. Nini itakataza mimi kama Nimrod kubeba yeye mpaka kwao juu juu? Kama ni kubebana tutabebana, kama ni kuinuana tutainuana, lakini nataka tuwakanye. Sisi kama watu ya two term hatutaki kuinuana. Kila mtu apatiwe nafasi auze sera zake, kila mtu apatiwe nafasi aseme yale mambo anataka ifanyike kwa ile njia anataka. Na kama mnapiga mama na mtu kama Nimrod mwanaume sura mbaya, mtafanyia nini? Kwa hivyo ile mnanifanyia mkiwa huko kwenu, mkija hapa kwetu ndio nitawafanyia. Na sio ni nchi tumechoma. Kwa hiyo hiyo puzi tumeona na Gachagua ya kupiga mbunge mama, hiyo wakome. Hiyo wakome. Mahali Gachagua anataka kupeleka hii nchi, mambo ya kupiga wamama wa mbunge, kuwatoa nguo mbele ya watoto.